Ndugu yangu vipi?
Babu vipi mbona unaingia na upige hodi kama kwako mzee?
Achana na mambo ya hodi Jabu ndugu yangu, nipe simu nimpelekee mwenyewe. Nataka simu.
Simu gani?
Simu nilokupa ile ulichukua pale, nitaka mwenye nyumba nimpelekee kule, naomba simu mwenye simu yake. Nipatie.
Nishaiosha hii hapa babu.
Ah. Asa Jabu ndugu yangu na flash simu ndugu yangu kama hata mbona uko na haraka kama maji ya ugali ya kwanza. Simu hii ndugu yangu ndio ya mzee. Na humu kuna michongo kibao inabidi nifanye mzee wangu. Afu wewe ndugu yangu umeshaenda kuiflash haraka haraka.
Mwanangu wewe. Wewe utachelewa. Sikia mimi nimepata ni mteja milioni na nusu hii babu ilitambo. Mteja milioni na nusu anatoa babu wewe vipi?
Jabu, wewe milioni 1.5 mimi na ule mjengo nauzwa nachukua 10% na mzee hiyo simu ndio anatumia kwenye kufanya mitikasi hapa na hapa na kuunganisha na mzungu. Haya, anawasiliana naye wapi? Haya, milioni 1 yako ziko ngapi?
Ah.
Ndugu zangu, kuna milioni ngapi?
Acha mambo yako, acha mambo ya uchawa, mambo ya nini. Wewe chukua hela kafanya mambo yako. Ule hawezi kujua wala nini babu.
Waja ndugu yangu wewe unakuwa unakosea sana hujui. Yaani vitu unavyofanya unakuwa unakosea sana ndugu yangu. Wewe hujajua tu. Ungejua usingefanya mambo kabisa.
Ungejua nini babu, wewe usifanye mambo yetu. Wewe utakaa njaa lini au kama vipi rudi bichi ni usagale utafute dodo lingine maana dodo lako ndio ushaharibu.
Mimi dodo sijaribu, limekimbia lenyewe. Kwa maana watu unafiki, watu kutaka kuona tena Babu Wedi na ingia na mzungu mtasha.
Sasa ilikuwaje?
Wameona kabisa Babu Wedi panaondoka anytime, watu wamelifanya figisu, mzungu karuka. Lakini hiyo sio sababu. Wewe ndugu yangu sasa kufanya nipatie mimi hiyo simu nikampe mzee, kwa sababu dili yetu tumefanya iko humo na hiyo simu anaitaka.
Babu nisikize, mtuongee mambo ya maana bwana.
Na simu itakuwa mama nimefeli.
Twende mbele tuli nyuma. Katika vitu ulivyofeli ni kulipoteza lile dodo.
Lipi tena?
Yule mzungu kumpoteza mwanangu, kwa sababu mimi najua mwanangu, kwa yule mzungu ulikuwa toboa moja kwa moja. Sio mwana mimi mwanangu.
Ndio.
Mimi mwanangu yule mbibi wangu sio poa, nilipiga Denmark, Scotland, UK ilinichafua visiwa vyote. Sasa mimi mwenyewe nikaleta undava sasa. Namchukulia ni mbibi na zangu nje na kucheza na zile tu saa 6. Ndio zimenikost naona niko hapa Stone Town mwanao leo.
Ah. Sasa ndio umerudi Stone Town, utakuwa hapa wajambiana Forodhani, umeenda sana, umetoka sana ndugu yangu jue. Umeenda paje? Mimi na wewe tuko hapa. Unaona unanichosha. Kaa.
Mimi siwezi kukaa na wewe babu, wewe mtu gani bwana, una mawazo madogo namna hiyo bwana?
Aya, ona madogo madogo.
Mimi mtu nilotembea, nimetembea nchi kibao babu.
Wewe baba paje?
Siwezi kuwa na mawazo ya kitoto kama hayo uliokuwa na wewe. Mimi nibaki hapa.
Yaani wewe baba.
Jabu maajabu nibaki hapa.
Yaani Jabu wewe unakuwa paje jambiana.
Wewe.
Paje jambiana.
Mimi nakwambia nipe wiki hizi.
Umezidi baba follow.
Wiki hizi. Wiki hizi nakufurahisha.
Tanikuta Komoro baba.
Utanisindikiza mwenyewe airport na utanishikia begi kama kawaida yako.
Tanikuta Komoro.
Ah, isikage na watoto wao. Una mawazo madogo kweli mdogo wangu wewe. Ah. Sema tatizo kitambo si mpya. Una kama kibunda sasa hivi hapa baba.